Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema jumla ya mikoa 17 nchini imekumbwa na ugonjwa wa macho mekundu. Watu 5,359 wametajwa kuathirika. Kufuatia kusambaa huko, wizara imewaasa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo unaosababishwa na maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho. Takwimu hizo zimetajwa leo Jumatatu, Januari 29 mwaka 2024 na mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Ruggajo alipokuwa akitoa taarifa kuhusu hali ya ugonjwa huo kwa sasa. Amesema hadi kufikia Ijumaa Januari 26 idadi waliofika kwenye vituo vya afya walifikia 5,359 kutoka kwa wagonjwa 1,109 Januari 19. Na nukuu maneno yake, ugonjwa huu umesambaa zaidi ingawaje ni wachache ndio wanafikia vituo vya huduma za afya. Mpaka sasa ugonjwa huu umesambaa na kuongezeka katika mikoa 17 ikiwemo ya Singida, Katavi, Kilimanjaro, Mara, Iringa, Njombe, Ruvuma, Simiyu, Mtwara, Lindi, Songwe, Rukwa na Mwanza. Amesema awali ugonjwa huo ulikuwepo katika mikoa minne ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Pwani.